Ndugu zangu, naona hospitali kule bado kuna ugumu. Tena ninaposema ugumu sio mdogo. Kama jinsi mnavyojua, nimeuguza sana mwanangu, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Sina la kusema. Lakini sasa kwa kule hospitali wamesema kabisa siwezi nikapata mwili wa mwanangu mpaka nitoe hela. Ukija kuangalia tumepambana sana, najua tushatumia hela nyingi hospitali na bado tuendelee kutumia hela nyingine ya kutoa mwili wa marehemu. Wamenikatalia, wameniambia mpaka nitoe hela. Lakini kuna jambo hili moja sijataka kuliamua peke yangu, nikaona na ndugu zangu lazima niwaite niwaambie. Cheti ninacho mimi, lakini yule mama watoto wangu anasema yeye kama yeye hela anayo, anataka kumchukua yule marehemu aende kuzika kwao.
Wakazike kwao?
Ndio jinsi alivyoniambia mimi.
Kwa upande wangu mimi hapana, siwezi kukubali hilo. Sijui wenzangu, ila kwa mimi sikubali hata siku moja.
Kaka, na kama chozi la mnyonge limetoka, basi lazima tuipate maiti yetu kwa wakati. Japokuwa bado kuna ugumu, lakini Mungu atatia wepesi kwa yetu. Sawa ndugu zangu, lazima tujue na tunafanya nini katika hili. Nikuhakikishie, lazima utapatikana tu mwili wa Mungu yupo. Tuunganeni, tutashinda.
Ni kweli.
Tutashinda tu, amini. Anaotokwa na machozi, kilio chake Mwenyezi Mungu anakipokea.
Ni kweli mdogo wangu, najua una uchungu sana, lakini sasa hela sisi hatuna. Yaani kinachogomba hapa ni hela tu.
Kaka,
Ndio.
Mimi nina wazo kidogo. Kwa kuwa sisi hatuna pesa, na yule shemeji amekubali kwenda kuchukua msiba akazike. Ni bora tukubali kuliko tukamwacha marehemu kule kaka muda mrefu.
Saidi, tusikubali kupandwa kichwani. Hizo pesa zake bora angezitumia kwenye kuuguza mgonjwa, sio kugombania maiti. Sisi ni upande wa baba, tunatakiwa tusimame kidete, tuchukue mwili tuzike nyumbani kwetu tunapopataka sisi.
Ni kweli mdogo wangu, ni wazo zuri sana ambayo ulisema, lakini mimi kama mimi sitafiki na bado sijashindwa. Najua nitapambana vyovyote vile ili mradi niweze kumtoa mwanangu.
Kaka, lazima ujue tukishirikiana wote kama familia tutaweza. Tukitengana tutashindwa katika hili kiukweli. Lazima tushirikiane, tuoneshe ushirikiano, tuongozane bega kwa bega ili tuweze kushinda katika hili.
Sawa. Jamani, mimi niko ndani.
Sawa.
Haya yote umeyataka wewe. Jinsi ninavyomjua mimi kaka, anaweza akachukua maamuzi mabaya. Lazima niende nikamwangalie. Acha mimi niende ndani, kwa sababu anaweza akajinyonga bure.
Dada, Ni bora kukubali alivyosema shemeji, tukatoe yule marehemu kule hospitali tukamzike huko. Pia huo ni ushirikiano kuliko tukamwacha kule, itakuwa aibu. Kiasi kusi pesa hatuna, tutafanya nini sasa?
Saidi, wewe mbona unakuwa mjinga kiasi hicho? Umekosa la kuongea. Baada ya kujadili tutajipanga vipi, tuingilie wapi, tutokee wapi ili tupate pesa tukachukue mwili kule, unaniambia maswala mamake. Toka bwana hapa.
Dada. Dada, kama ndio unataka kuwa bishi, basi yule marehemu atabaki hospitali kule bila faida yoyote.